Lengo kubwa la safari yangu nimekuja hapa kuja kujitambulisha kwenu, lakini nitaendelea kujifunza mengi, lakini kuna mambo ambayo nataka kuyasisitiza kwa ujumla wake. Yamezungumzwa na viongozi wenzangu. Umoja ni ushindi. Pasipokuwa na umoja hakuna mafanikio yoyote. Ni imani yangu mafanikio haya mliyopata kutokana na umoja na mshikamano. Tuendelee na mshikamano huo, tuendelee na umoja huo. Mbozi hii ni makao makuu, makao makuu ya serikali, makao makuu ya chama chenye serikali, makao makuu ya kila kitu. Na inawezekana ikawa na makao makuu ya maneno. Kwenye makao makuu ndo kila makao makuu yanakuwepo. Inawezekana makao makuu ya kupikiana majungu ndio hapa makao makuu. Yaani mtu unaweza kumwalika mtu, bwana mimi mwenzako simwezi, ambaye wewe muone fulani, kwa mwalika mtu ili akupikie majungu. Kwa hiyo tuepuke sana na hilo. Tukiliendekeza hilo, tukikubali kugawana, na ndio maana tuko sisi watu wa serikali tupo. Chama chenye serikali imetafuta serikali, imetukabidhi sisi kama wafanyakazi wake, mawakala wake, ili tutekeleze yale wao walioahidi kwa wananchi. Serikali inafanya kazi kwa mujibu wa katiba, sheria, kanuni na miongozo. Nishawahi kuhudhuria baraza la madiwani moja. Baraza la madiwani na wataalamu wenyewe mmeandaa bajeti, bajeti mmepitisha, hela mkikusanya, nasikia tena baraza la madiwani nakasema hela hizo safari tupeleke kata fulani tukafanye kitu fulani nje ya bajeti. Na wanaweza kukaa pale wakapitisha sema baraza tumeamua. Na wanataka wataalamu mbadilishe mpango mzima wa bajeti iliyopitishwa na mipango mliojipangia. Wakati mnajua tukifanya hivyo tunatengeneza nini? Hoja ya mkaguzi. Lakini tunasema baraza limesema, baraza ndio lenye halmashauri. Ni kweli kabisa, baraza ndio lenye halmashauri, baraza ndio linaamua, lakini linaamua kwa mujibu wa nini? Wa miongozo, wa taratibu. Na kuwasaidia baraza ni sisi wataalamu. Kwa nyinyi ndio mnapanga mipango chungu mzima. Ndio maana huwezi kuwalaumu wa madiwani hata siku moja wala baraza, kwa sababu kila mpango unaanzia kwetu. Tunakwenda kwenye mali ambayo ni halmashauri yao baraza, kwa ajili ya kubariki mipango yetu au kuiboresha. Sasa ishapita kwenye bajeti, bunge limepitisha, kwa sababu mwenye idhini ya kupitisha bajeti si bunge. Sasa ikija huku tena kuna bunge lingine linafumua hela zikija au mkikusanya. Hoja yangu hapa ni vizuri tukatumia fedha zetu kwa mujibu wa bajeti na mipango tuliyojiwekea. Ndio ile tunasema ili kutekeleza jambo lolote kunahitaji nidhamu. Nidhamu ndio kama hiyo. Tulisema mwaka huu tunataka tufanye jambo hili, lazima hilo jambo tulilojipangia ndio tufanye. Kama kuna jambo lingine natakiwa tufanye nje ya bajeti, liwe la lazima, na tufuate taratibu zote tupate baraka, ili tuondoe hoja, alafu tusionekane kwamba sisi hatuheshimu mipango yetu tuliyojiwekea. Kwa hiyo katika utekelezaji wa mipango yetu lazima sheria, kanuni, miongozo ifuatwe.